Kama daktari wa moyo, nini ninachokitizama? Mimi dira yangu ni kidogo tofauti, ambayo tunashirikiana na wizara sasa hivi. Kwa nchi zetu hizi, kwa haya magonjwa yasiyokuambukiza, NCDs, non-communicable diseases, the best approach for our countries, njia sahihi kwa nchi zetu ni kuyakinga. Tiba zake ni gharama kubwa sana. Kuathirika kwa wagonjwa, quality of life baada ya hizi procedure kubwa hapa ni kwenye kinga, na kinga yake iko kiurahisi kabisa. Tumekuwa na tatizo wagonjwa wetu, ukitizama kwa upande wa watu wazima, tatizo kubwa ni shinikizo la damu, high blood pressure. Sasa watu wakiwa na desturi ya kupima afya zao kila mwaka, wale wanaogundulika wakiandikiwa dawa kufata kunywa dawa kila siku ya Mungu, kuangalia uzito wetu, kwa sababu kwenye chakula kuna vitu viwili: ule chakula ujikinge na magonjwa, au ule chakula ambacho kitasaidia ugonjwa kuendelea, kwa sababu uzito ukiongeza, hawa wadudu bakteria nani wanapenda hivi vyakula. Kwa hiyo ni uchaguzi ni wetu sisi, kwamba unataka kula kujikinga na magonjwa au unataka kula chakula kuchochea ugonjwa. Uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kwa kukithiri, kutofanya mazoezi kwa sababu ambazo kibinadamu huwa tunasema kirahisi, au niko busy sana. Ni kweli watu wako busy, lakini uchaguzi ni wa kwako. Unataka kuwa busy leo, usinywe dawa za pressure, usinywe, ule vibaya, unywe pombe, then kuna siku sasa ugonjwa utakuwa busy. Na ugonjwa ukiwa busy, nini kinachotokea? Sasa utakuja kwenye taasisi ya moyo, utalazwa na sisi, tutaweka vyuma kwenye moyo na kadhalika. Ukitizama upande wa watoto vile vile, magonjwa wanaozaliwa nayo. Baadhi ya kina mama wanazaa katika umri mdogo, hawaendi kliniki kupata chanjo kukinga magonjwa, hawaendi kliniki kwa sababu hapa kwenye taasisi, jambo sikulieleza, sisi ukiwa mjamzito wiki 20 kwenda juu tunaweza kutambua kwamba mtoto atazaliwa na tundu. Kwa hiyo inakusaidia kuelimisha daktari wako wa kina mama kwamba kwa hali hii ya mtoto, mtoto asizalie, usijifungue kwa njia ya kawaida, usijifungulie nyumbani, uje hospitali ufanyiwe upasuaji, mtoto atolewe kwa siza labda, kwa sababu wengi wetu tumesikia mtoto amefariki, alikuwa anacheza mpaka dakika ya mwisho, amenanisikia kitu gani kimetokea. Sasa pale mtaanza kukimbizana na majirani, kumbe mtoto alikuwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo kinga ni bora zaidi kuliko kusubiri tiba. Tiba bei yake ni kubwa, gharama zake ni kubwa. Na la mwisho kabisa ni kusisitiza kwa wananchi kununua kadi za bima. Na mimi kama daktari ningeshauri sana kununua bima ya afya ya taifa, kwa sababu ina cover magonjwa mengi, inakurahisishia unapopata matatizo wewe, familia yako, fanya kazi. Kwa hili tutaendelea kuliongelea, tutaendelea kusaidiana na serikali. Usikate bima pale unapougua, ukate bima wakati uko hai. Kama vile kwenye magari, ukinunua gari jipya tu unakata bima, kwa sababu unasema nikija kugongwa hapa na bodaboda na bajaji na gari ingine, bima itanilipa. Kwa hiyo tukifata kwa mawazo hayo hayo, mi kabla sijaugua, ngoja nisije nikaenda kule kwa kina Janabi, kwa kina Peter Kisengi kule, ngoja nikate bima nikiugua. Na hata bila kuugua itakusaidia vile vile kuja kwenye medical check up ambao unatakiwa ufanye kila mwaka mara moja.